Kwa jina naitwa Mariam Ahmed Saraka. Nimetokea kikundi cha Pemba Sanaa Group. Nimebahatika kuja kufanya filamu pamoja na Jufe Production. Jina langu la usanii ni Mwakombo, na kwenye filamu hii ya Jufe Production nimetumia jina hilo hilo la Mwakombo. Ambaye babangu ni Mzee Mwinyi, mamangu ni Bitausi. Ni mtoto ambaye walinilea katika maadili mazuri sana, maadili ya kidini, na wamenipa elimu ya kutosha. Lakini baada ya kumaliza kusoma, nikiwa kama mwanamke nikataka kuolewa. Ndipo nilipofuata wazazi wangu kutaka kuolewa, wakanisikiliza. Kwani mimi mwanao na kasoro gani? Kwa nini? Sababu naona watoto wote hapa kijijini niliocheza nao, niliosoma nao wote washaolewa, mimi nipo. Na kesho kutwa Fatma naye anaolewa. Mimi najisikia vibaya, natamani na mimi niolewe, niwe na familia yangu. Lakini kwa bahati mbaya yule mzee wangu hakutaka kukaa na sisi, tukashauriana. Yeye aliamua kwenda sehemu nyingine kwenda kutaka ushauri.
Huyu mtoto mzee Mwinyi ni nzuri hivyo. Ela hapa ni lazima uniwie razi. Maana nakwambia mtoto ana sura babeye, kasoro madevu tu na masharubu. Kunaona ela wanantia zongo la vumbakali, watu waume waja ela wageuza pua. Sasa kwa kukushauri mzee Mwinyi, uje kwa mtaalamu. Tena si huyu mtoto tu, mpaka na wewe. Maana mzee Mwinyi hwekuwa hivyo weye. Weye kuwa Mwarabu ela sasa wankufanza mmanga.
Sasa ndipo alipoamua maamuzi ambayo alipata maamuzi mabaya kwenda kwa mganga.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ni mwengu we.
Kufika kwa mganga, mganga akamshauri kwamba mume yote atakayetokea inabidi aolewe na huyo huyo. Kwa bahati mbaya nikapata Zuzu, mume Zuzu.
Baba, uyonke yu apene muone kidiki. Au melon talala papa.
Yaani Zuzu lilikuwa Zuzu kweli, sema Sahara. Maana mtu ambaye anaweza kuishi na mwanamume kama yule ana moyo sana. Yaani mwanamume ambaye kwanza ana vituko, ni mwanamume ambaye mroho. Yaani mimi napika samaki, nafika pale nakuta kweupe. Kwa maana hiyo baada ya hapo yule mzazi wangu baada ya kusha kuniona kwamba yule Zuzu halina msaada wowote, hapati faida yoyote, ndipo sasa akaja akapata watu wengine. Wakatokea waume wengine wa Kimanga huko Omani huko.
Hakuna tatizo. Mtoto yupo, sio kuniambia Omani vile.
Omani he?
Na vipesa vipo.
Si vipesa tu. Pesa hasa.
Sasa baada ya hapo Mzee Mwinyi akaamua kuja kunichukua sasa. Alivyonichukua yule Mzee Mwinyi akanirejesha nyumbani. Ila kwa bahati nzuri au mbaya nikawa nina mimba ya yule Zuzu ambaye ndio mume wangu. Hapo ndo mambo yakabadilika. Kwa maana baba yangu lile lengo lake la kwamba mimi niolewe na wale wa Manga kule likawa limepotea. Changamoto zilikuwa nyingi. Changamoto ya kwanza, kipindi na shoot nilikuwa na mtoto mdogo sana. Ikabidi na shoot huku mara mtoto mara hivi nini. Changamoto zilikuwa nyingi. Hiyo ni changamoto ya kwanza, ilikuwa ni mtoto. Changamoto ya pili ikatokea Ramadhani, ikabidi tuondoke. Niondoke nisafiri niende Unguja, Ramadhani ikaisha tukala sikukuu. Kwa maana hiyo siku zikawa zimesogea sana. Yaani baadhi ya nguo zikawa zimepotea. Yaani mikoba tuliyochezea ikawa imepotea potea, haionekani mara kitu hichi. Kwa maana ile zile zilikuwa changamoto ambazo zimetukumba. Yaani kuna sini moja nilishoot nikiwa niko yani sijisikii vizuri, nilikuwa naumwa sana. Yaani nilikuwa nishakata tamaa nikasema sifanyi tena. Yaani hiyo ndio ilikuwa changamoto yangu ya mwisho, lakini alhamdulillah nashukuru kwa uwezo wa Mungu. Babangu alinipa dawa Mzee Mwinyi nikanywa, sasa hivi alhamdulillah na ndio tunaendelea. Leo nimemaliza alhamdulillah. Sini ambayo ilikuwa ngumu kwangu ni ile sini ambayo nimekuja kutembelewa na wazazi wangu. Nikawa nishapika samaki jikoni, naingia ndani narudi samaki siwakuti. Alafu sasa yani yule Kiswabi akawa ni anachekesha sana, yani kiasi kwamba siwezi kujizuia. Alafu kiangalia huku sasa mimi naumwa, kwa maana hiyo yani ule muda ukawa unazidi, wakati mimi huku naumwa, sini natakiwa imalizwe. Yani hizo ndio changamoto ambazo zimenikuta kwenye sini ile. Lakini kwa uwezo wa Mungu nikajikaza tukamaliza. Sini ambazo nazipenda ni ile sini ambayo nimecheza mimi na Kiswabi.
Kiswabi akaja, yani nikawa mimi nishaandaa chakula muhogo na samaki. Kwa bahati mbaya wakatokea wageni, ikabidi niwape kitoweo, nikambakishia bicho la samaki. Nilipombakishia ile bicho la samaki, yani sehemu ambayo imenichekesha pale aliponiita mke wangu, mimi samaki tele. Yani pale ndo nilicheka sana. Yani sikuweza kujizuia.
Hiyo miji samaki mke wangu. Shachoka mimi. Njoo angalia miji samaki we huku.
Na sini ya pili ambayo naipenda ni ile sini nilocheza mimi na babangu mzee Mwinyi Peku, ambayo anakuja kunichukua kwangu. Tunafika nje niko mimi mzee wangu, nafika nyumbani niko mimi, mama yuko nje, niko mimi na babangu. Yaani pale ananiambia niingie ndani, bado kidogo lile kwaju liniingie la bega pale. Yaani pale nilicheka sana, yaani kwa kiasi kwamba mzee Mwinyi hataki masara. Mara anaweza kukupiga kwaju kweli.
Tena nasema hapa hata akajaani hapa asijeuka, hata akafufuka baba akaja akanitoa huyo asijeuka hapa. Tena nasema ingia ndani wewe. Ingia ndani.
Kwa maana hiyo hizo scene ndo ambazo nazipenda kwenye filamu hii. Ufanyaji wao wa kazi ni mzuri sana. Kwanza wani wanaonyesha ushirikiano, wanakusikiliza kwenye jambo lolote ambalo linaweza likakutokea, kama kuumwa wanaweza kukusikiliza, kwa sababu kuna watu wengine wakikupa kazi yake kama nini, yani yeye hajali kama wewe unaumwa, hajali wewe una nini chochote, yani wao wanataka kazi yao umalize ufanye tu basi. Lakini mimi napenda kwamba wanakusikiliza kwa lolote lile ambalo linakutokea, na wanaweza wakakuchangia pale unapopatwa na kitu chochote kama ni sherehe au msiba. Mimi napenda ndo wanapenda sana kujitolea. Of course ikitokea kazi nyingine natamani waniite nifanye, kwa sababu ni kazi zao, napenda unajisikia uko free. Utofauti wa Jufe Production na vikundi vingine ni mkubwa sana. Ukiangalia Jufe wamejipanga, wana vifaa kamili tofauti na vikundi vingine. Halafu unajua kuna vikundi vingine unaweza ukafanya kazi afu mwisho wa siku unakuja kuambiwa mara kazi yako imeharibika, sijui mara sijui na nini, mnazungushwa, wakati huku mshatumia nguvu nyingi. Lakini wao hawana hivyo. Wakikwambia tunafanya kazi, basi kazi inafanyika na kazi inakubalika. Hicho ndo kitu ambacho mimi nakikubali kwao. Halafu wanakuwa wanajipanga, vyakula tunakula vya kutosha. Mwanzo mzazi wangu mimi alikuwa hakutaka kuonyesha ushirikiano, lakini baada ya kuzungumza na uongozi wa Jufe Production, yeye mwenyewe aka appreciate, yani akakubali, wacha tunaenda kafanya. Umeona? Kwa maana hiyo utofauti wa Jufe na kikundi chengine upo tena mkubwa sana. Matarajio yangu katika filamu hii, kwanza na imani itanitoa huku chini nilipo, itanipandisha juu zaidi. Ukiangalia kazi zao wanazofanya hawa Jufe Production, yani ni kazi kubwa sana, yani ambazo kazi zinajulikana Zanzibar nzima pamoja na nje ya nchi wanajulikana. Nimecheza na Mzee Mwinyi ambaye ni superstar kwa Zanzibar nzima na nchi nyingine pia. Nimecheza na Mzee Mwinyi, Kachara, Kitatange, Kiswabi, au ni masuperstar ambao wanajulikana. Kwa maana hiyo na mimi hii filamu kwanza nimecheza sini nyingi, alafu nimecheza na huyu mzee kama akiwa babangu mzazi, kwa maana na imani kwamba itanisogeza juu zaidi. Nimecheza movie moja inaitwa Truth Remain Truth, lakini kwa bahati mbaya haikutoka. Nikaja nikacheza short film na hawa filamu kazi. Nilikiki kiasi kidogo, yani sio kikubwa sana, kidogo tu kwenye mtandao ya YouTube, lakini haikunifikisha mbali. Lakini na imani madhali nimecheza na hawa Jufe Production na movie ni nzuri, basi na imani itanifikisha mbali na itanitimizia ndoto zangu. Katika madirector ambao nimekutana nao, Eddie Best ni director mzuri sana. Unajua director ni mtu ambaye anaweza akakupandisha na anaweza huyo huyo director akakushusha. Lakini Eddie Best ni director ambaye Anakupandisha, sio anakushusha. Sawa? Yani kwanza, yani sio mkali, ni mtu kwanza wa kawaida, simple. That's why ndo inakuwa mnasikilizana unapokosea na kukosoa. Mimi ndo maana nampenda, kwa sababu na imani yeye ndiye mtu ambaye anaweza mimi kunipandisha. Ni director ambaye atanipandisha. Tukija kwa upande wa cameraman, ni mtu mzuri sana, kwa jina anatambulikana kama Saidi Necro au Niga. Ni assistant director, anajua nini anafanya na anajua jinsi ya kucheza na kamera. Ndio maana namkubali akiwa kama ni cameraman, alikuwa ananiongoza na ananimurika. Kwa kweli nampenda sana na kazi zake anazofanya ni nzuri na zinakubaliwa. Nampenda, anajua kucheza na kamera. Kwa upande wa sauti au tunaweza tukaita boom swinger, anaitwa Dinyo. Ni mtu ambaye mwembamba, ukimwona mwembamba hana afya, lakini yeye muda wote anaitetea haki boom yake. Mpaka unafika stage namuuliza, wewe vipi, ushafanya suguru za hapa? Yaani nampenda kwamba yeye ndo ananifanya mimi mnisikie sauti yangu. Kwa kweli na yeye naikubali kazi yake. Uhusiano wangu na wasanii wengine ulikuwa ni mzuri, wamenipokea vizuri, hatujawahi kukwaruzana. Unajua mkiwa kwenye kikundi kama hivi changamoto nyingi huwa zinatokea, lakini sijaona changamoto hiyo. Yaani ni watu ambao watu wa matani, mnataniana, mnafurahi, nimeenjoy. Sikutegemea kama Mzee Mwinyi ni mtu mpole, yani nilijua yeye Mzee Mwinyi yeye ni mkali mkali, mzee alivyo ndio yuko vile vile, lakini kumbe ni tofauti. Ni mtu mzuri, anacheka, anachekesha. Yani sikutegemea kukuta kitu kama hicho. Kwa maana hiyo nimefurahi, nimeenjoy kukutana na wasanii wenzangu ambao nimecheza nao filamu hii, ni wazuri. Napenda kuwashauri watu wasichukulie sanaa ni uhuni. Sanaa si uhuni, sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Na wadau wetu wasikubali kuuziwa CD ambazo ni feki. Waje wanunue CD zetu ambazo ni original. Na msisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ambayo ni Jufe Production.